Unaonesha Kongo mzima, asema développement itaanzia wapi? Sie hatuna bapoliticien wa mapromesses valio maina vile tulifuata hapa Bukavu mu 2018, analaka ndugu yetu Vital Kamerhe asema mu 2023 atakuwa président. Eske alikuwa président undo? Sasa mtaichika wale watu anamweka mambo ya bongo ya bongo ya bongo, anamweka mu prison. Jambo yenu, kama unalaka kitu hivyo unatenda, haina vile. Mumulamukie ndugu Vital Kamerhe kule eko, mumwambie rais wa sasa iko nafika ndugu yako, mumulamukie tena. Jambo yenu, mie mishina mtu wa mapromesses, nikamena promesse ndo balinipa ni variom promesse va eske watoto wa Bukavu mu station mulipata courant Bukavu, mnapata courant, électricité? Hakuna. Va candidat wenu ni nani? Nimshikie mbele. Numéro combien? Numéro 3 ni combien de pourcent? Alisema bataisha maérosion, barisha maérosion mu Bukavu, barisha maérosion. Va mutaishika tena promesse, mutaishika tena promesse. Ese mu Bukavu muko balabala tena humu Bukavu? Va kila mtu aluke mbele pale, tutatengeneza Bukavu pale. Jambo yenu, jambo yenu, au revoir, ore ore ore. Bon, kwenu nilimwambia mkubwa daktari mtufuate, chito tatengeneza mkini. Nimwambia daktari Mukwege atufanye nini? Kama watoto wa Bukavu mnatafuta daktari Mukwege atufuate, mlamushe mikono yulu mwe wote. Jambo yenu, jambo yenu, watoto wa Bukavu balicréer emploi mu Bukavu. Kama ucréer emploi va bachômeurs ya Bukavu balamushe mikono mbele sio Bukavu yote ni wachômeurs. Watoto wa Bukavu, mnajua kama bantu habana na bilan, beko nasema mshujishe mukini kwa candidat wa étranger. Est-ce que niko candidat étranger? Mie niko étranger, watoto wa Bukavu? Jambo yenu, eske mijo niliwaambia wasinipatie électricité? Mijo niliwaambia wasinipatie maji Bukavu? Mijo niliwaambia wasitengeneze maérosion Bukavu? Mijo niliwaambia wasitengeneze maroute nationale? Ni mie? Eske walifanya projet mwa munene mu Bukavu? Kama kuna shibote mikono yulu. Va.
Quand le grand meeting prend fin, il a fallu patience et interminable heure pour que la circulation reprenne enfin ce droit. Prêtant au jargon populaire, quelqu'un a été entendu dire « Katumbi, qui es-tu ?»
Yetu leo kesho, eske na sisi hatuna ndani contribution? Tunakimbia kwa nini? Si vijana wetu ndio wanakuja? Mko nanisikia? Vijana wetu wanakuja kutoka Kunyatura, kutoka ku APCLS, kutoka sijue CMC. Ni vijana ambao tumewazaa, ni vijana ambao tumewalea. Sasa tunawaambia nini wakati wanakuja? Mimi nimefika hapa, mbuzi ya nani yenyewe nimekula? Mumwa sema mbuzi ya nani nimekula? Simu ya nani, telefoni ya nani tumechukua? Mtu gani ambaye tumemfunga bure? Na baada ya hapo tumwambie eti atupatie $1000 juu tumfungue, aweke kidole juu na chama ilipe hiyo pesa. Saa hii Sikia? Sasa hao vijana wakati wanakuja, tunawapigia mikono, tunawachezea eti karibu karibu, kisha baada ya hapo nyumba yako inalungula, mbuzi yako inaenda, ng'ombe yako inaenda, sijue kaka yako anauawa. Mko nanisikia? Mimi kwangu ni uchungu, c'est avec regret. Mnisikie vizuri. Ila ninataka kuwaomba kitu kimoja. Tusaidiane ili tuweze kukomesha hiyo mambo. Unanisikia? Ule kaka yetu mwenye iko kule, mtoto yetu mwenye iko kule, tumwambie toka ndani ya hiyo ujinga. Hakuna kwenye APCLS itafika, acha niwaambie. Hakuna kwenye hiyo CMC kama ya Jamari, kama sijui ya watu gani, kama ya Wagido, hakuna siku na hata fika fasi. Ninaiwaambia mbele yenu na sina woga. Tena wengi wako temwe nadhani. Hakuna siku maimai inaweza ikasaidia na kufikiza watu fasi. Wakuje, mnisikie, muambie wakuje tuwaingize, tuwaintegre kwa jeshi ambayo inajua cha kufanya, ambayo imefunzwa raia ni nini, ambayo imefunzwa jeshi ni nini, mission ya jeshi ni nini, askari ana kazi gani? Ni kulinda raia na mali yake, ni kuprotect nchi. Mko nanipata? Sasa mtu analamuka, wanamkabidhi silaha, wanamdanganya, hajui anaenda kufanya nini, hajue kwa nini, hajue kwa nini, hajue kwa nini. Sasa mnataka huyo mtu afanye nini? Si kuwaua peke yake? Ni apele peke yake. Nawaambia ni message mupatie ndugu zetu, namba zetu munazo. Hakuna yeyote atakaye mzuru. Akikuja mtupigie simu. Mtoto wangu amekuja, tangia saa hii ametoka ndani ya mambo ya ujinga. Kama iko tayari kuendelesha jeshi, tutamweka kwa mafunzo afanye jeshi. Kama haiko tayari aweke silaha chini, akitaka atupe kwa wese. Hatuna lazima hiyo SMG yake. Tuna silaha zinatosha, tutachukua kwa Tshisekedi, ndio ravitailleur wetu. Sisi logisticien wetu ni Tshisekedi. Anatutumia jeshi ambao sijui wametoka wapi, wanawadanganya eti wao ni wahibu, wanawadanganya wahibu, wana ndio hawa. Hawa vijana ndio wahibu. Wanajua hao ambao mnawaona ndio komando, hao wako trained, wamefunzwa. Eske mnanisikia? Message yangu yote ndio hiyo. Tunawapenda sana, chama kinawapenda sana, tuko hapo kwa ajili yenu. Woga muiondoe. Tuko tayari kukufa kwa ajili yenu. Ndio kitu ambacho sisi tumefunzwa. Tuko tayari kwa kujisacrifice kwa ajili ya nchi ya wakongomani wote bila kubagua eti huyu ni wa kutoka sehemu gani. Hata Tshisekedi, ninarudia, akikubali, sisi tuko tayari kufanya naye kwa ajili ya usalama wa Kongo na wakongomani wote. Asante.
Kichanga jambo. Asante kwa message ambayo colonel anapana. Ni message nzuri sana. Wale wa vijana wote ambao ni watoto wapotevu, wale ni watoto wapotevu, lakini wakirudi tutawachinjia ng'ombe na tutaishi nao vizuri bila shida yoyote. Ambaye anataka kufanya jeshi, haya tutampatia mafunzo ya kijeshi ambayo inastahili. Ambaye anataka kubaki katika maisha ya kiraia, hakuna shida, aishi na majamaa bila shida yoyote, lakini tuwe na usalama. Sasa kumalizia, na washukuru kwa ajili ya chama, kwa jina la chama chetu M23, kwa ajili ya Armée Révolutionnaire Congolaise, na washukuru na shukrani zangu zifike fasi yote, na shukrani za chama chetu zifike fasi yote. Pamoja tuungane.
Aweke silaha chini, akitaka atupe kwa wese. Hatuna lazima hiyo SMG yake. Tuna silaha zinatosha, tutachukua kwa Tshisekedi, ndio ravitailleur wetu. Sisi logisticien wetu ni Tshisekedi. Anatutumia Ambao sijui wametoka wapi.